Maswali kichwani.
Ni kisa kwa mara kwanza nilikiona kimetokea upande wa Eldoret, alafu nikaona maybe kimeishia pale tu upande wa Eldoret.
Ndio.
Kuona goons wamejitokelezea katika streets pale vile wakiwa wamebeba magongo, mipini ya majembe ile, shaona, na kusema kwamba wao wamejitokelezea katika ile hali ya kulinda town yao against wale watu ambao wanaandamana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kajiuliza maswali mengi sana, lakini kabla tuende pale vile, nikakiona tena Kakamega wiki iliyopita watu pia wamejitokelezea pia na mipini kama ile ile tu ambayo niliona Eldoret pale vile, mipya tu kabisa, kumaanisha kwamba imenunuliwa tu hivi majuzi, wakisema kwamba pia wamejitokelezea katika ile hali ya kulinda mazingira pale na biashara against waandamanaji, lakini wakazi pale vile waliwasambaratisha na wakupokonya yale magongo.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Nikaona pia Kericho pia kilitokelezea kisa kama hicho, lakini pia kile ambacho kikanishtua, hata Kitengela pia nikakiona pale visa kama hivyo, watu na magongo.
Ndio. Hata Kitengela. Yes.
Alafu kile kilinishtua zaidi ni juzi mkutano wa Azimio.
Ndio.
Ushaona mkutano wa Azimio pale, baada pia ya goons kuingia katika ule mkutano, wakati Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiongea, waliingia pale na kusema mkutano umeisha, kila mtu atoke nje.
Ndio. Yes.
Nikajiuliza, na ukaisha ukweli, ushaona, na kila mtu akatoka pale katika ile hall.
Na ukaisha. Yes. It's true.
Hapo sasa nikaanza kujiuliza maswali, is this a new thing? Ni kitu kipya ambacho kimeanza kutokea hapa nchini Kenya? Na nikaanza kujiuliza maswali, kwani maafisa wa polisi wameitisha msaada? Maanake jukumu la kuweka usalama si jukumu la mwananchi, ni jukumu la polisi.
Ndio. Ndio.
Na nikajiuliza kwamba ni nani anawapatia uhuru? Maanake unaona hata kuna picha zikitokea kwamba wanakuta kwamba wamebeba magongo, hata kuna picha ilikuwa inasambaa kwamba wanaongea hata maybe na maafisa wa polisi, ni kana kwamba maybe are they working together? Ni maswali tunajiuliza tu. Na ni nani ananunulia haya magongo?
Manake ni mapya.
Ni mapya sana. Sidhani ati kila mtu alienda katika duka akanunua gongo lake.
Na nanunuliwa wapi by the way?
Ushaona eh? Na aya ananunua haya magongo, lengo lake ni gani? Na mbona viongozi hawazungumzii hii story? Maanake ni story ambayo tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na makundi haramu, unajua tena ni kitu ambacho kimekuwa kikikemeo.
Ndio. Ndio.
Why are we allowing this? Why are we not talking about this?
Ndio.
Ni kwa nini mwananchi anapatiwa jukumu la kuchukua sheria ya kulinda mwananchi mwenzake
Na kujilinda mwenyewe kana kwamba hakuna walinzi wa kumlinda?
na kujilinda mwenyewe Kwa nini? Na hivi yale magongo wakishamaliza kupatrol nayo katika streets wanayapeleka wapi? Je, bado wanarejea nayo manyumbani mwao? Can't you see it's also pia dangerous to the community ambao wanaishi katika hizo area? Ni maswali kichwani tunajiuliza to this beautiful morning.